Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Ali Ngiruko, Sheikh Mtoro Sultan, Sheikh Hassan Said Chizenga, Sheikh Musa Hamed bin Juma bin Hamed Al-Buhri, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania Alhaji Nuhu Mruma, Mheshimiwa Mshauri wa Baraza la Ulama Sheikh wa Mkoa wa Arusha Sheikh Shaaban Juma, Mheshimiwa mashekhe wa mikoa wote mliohudhuria, Mheshimiwa makadhi wa mikoa mliopo na hata wale waliobahatika wengine kuhudhuria, Mheshimiwa wajumbe na maafisa wa baraza makao makuu na mashekhe wa wilaya mliopo, wakina baba na wakina mama, wageni waalikwa, vyombo vya habari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi sina mambo mengi kwa siku ya leo kwa sababu tuko nyuma ya wakati. Ilikuwa saa hizi hata ile semina ya kwanza imekwisha. Sasa kwa mambo ambayo hayawezi yakazuilika, tumechelewa mpaka kufikia wakati huu. Kwanza ni washukuru makadhi pamoja na mashekhe wa mikoa na viongozi mbalimbali wa baraza wakiwemo makatibu na wengine ni wenye viti na maafisa kadhaa pamoja na kina mama ambao wamepelekewa mwaliko wa kuhudhuria katika shughuli yetu hii ya semina ya makadhi. Niwashukuru kwanza kwa kupokea mwaliko na kukubali kuja. Lakini pia niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kulitumikia baraza. Hapa ninawapongeza viongozi wote kwa ujumla. Nawapongeza mashekhe wa mikoa, nawapongeza mashekhe wa wilaya, ninamipongeza nyinyi makadhi mliobahatika kuteuliwa na ikawa mnafanya kazi za ukadhi. Ninawapongeza kwa kazi ambazo mnazifanya na uzito ambao mnaupata, ambao sisi makao makuu tunaujua. Nawapongeza sana kwa sababu huwa tunatafuta taarifa siku zote. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na awape moyo wa kufanya kazi vizuri, kulitumikia baraza. Na ni kwa nini siwapongeze ilhali ya kuwa baraza halina kitu ambacho kilitakiwa kile kitu mpate ili kumitia nguvu kufanya kazi? Kwa hiyo mnajifanya kazi katika njia ya kujitolea kama ulivyo mfumo wetu wa baraza kwa sasa, ingawa tunataraji baada ya muda ujao biidhnillahi mfumo utabadilika kwa utaratibu ambao wanakwenda nao watendaji wetu wakuu katika baraza. Kwa hiyo ninayo haki ya kuwapongeza kwa hilo na kwa moyo mliokuwa nao. Najua nyinyi mnajua kwa sababu ni mashehe, hii dini sehemu kubwa sana imekwenda kwa kujitolea. Sehemu kubwa toka mwenyewe bwana mkubwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imefikia hapa dini kwa sababu ya kujitolea. Na ndio maana nyinyi hamkujali, mmeona mfanye kazi tu, hamna haja ya kuuliza chochote, kama ambavyo hata mimi mufti wenu siulizi chochote, na nyinyi mmeshika njia hiyo hiyo mpaka tumefika hapa tulipofika. Mwenyezi Mungu sote atuhifadhi, atulinde, atupe moyo, atujenge kuwa na juhudi za namna hiyo, Tuweze kufanya kazi yake, tumtumikie na tuyakute malipo yaliyokamilika siku ya Kiyama inshallah. Ukadhi. Ukadhi ni jambo ambalo kwa muda mrefu tulilihangaikia. Zile juhudi za kuhangaikia mnazijua, na hatutaki kurefusha maneno katika eneo hilo. Lakini ukadhi huo huo kwa mara ya kwanza ilikuwa hatujautaja katika katiba yetu. Ilikuwa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kulikuwa hakuna mahali panapotajwa ukadhi. Katika matomeo ambayo tuliyafanya tuliingiza swala la ukadhi, na serikali ikapitisha ile katiba yetu likiwemo swala la ukadhi ndani ya ile katiba. Kwa maana hiyo kwamba sisi tunatambulika kisheria, na kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, maana yake sasa tunatawalia jambo la ukadhi kisheria na kwa mujibu wa katiba yetu kuliko ilivyokuwa huko nyuma, kwa sababu ilikuwa tunayo katiba lakini haijataja swala la ukadhi. Lakini kwa sasa tunafanya shughuli zetu, na kama tulivyofungua mahakama ya kadhi muda mrefu na tunaendelea kuyaboresha. Sasa imefikia mahala, kwa ufupi wa maneno na uchache wake, tunatengeneza utaratibu wa kuboresha namna ya kuendesha mahakama ya kadhi ili itolewe elimu ambayo ataitumia kadhi na wafanyakazi wa ofisi ya kadhi, kuanzia kadhi mkuu, chief kadhi, pamoja na wasaidizi wake na makatibu na wafanyakazi wake, mpaka kuteremka chini kwenye nyinyi makadhi wa mikoa, na kama itakavyokuwa pia na makadhi wa wilaya. Lazima ule mfumo usiwe mfumo wa kienyeji wa mtu tu anakuja kisha anakaribishwa, anasikilizwa, anakwenda. Kama rafiki yako tu amekuja hivi nyumbani kwako, kisha ikawa wamsikiliza, kisha anaondoka zake. Lazima kuwe na zile taratibu za kuonesha kwamba hapa ni mahakama ya kadhi. Wataalamu tumewapa kwa ajili ya kuandika mfumo na namna ambayo itakuwa inatumika kwenye mahakama ya kadhi. Ikishakamilika tutaikabidhi kwa chifu kadhi na itateremka mpaka kwenu kwa ajili ya kufuata mfumo huo. Kwa mfano, anapokuja mteja ambaye anataka kuleta malalamiko yake kwenye mahakama ya kadhi, basi lazima ijulikane siku aliyokuja na namna anavyopokewa na namna anavyosajiliwa na namna anavyopewa kiaga cha kuonana na kadhi, na namna ambayo anapewa tena miadi ya siku ambayo sasa atasikilizwa malalamiko yake, na siku ambayo ataitwa huyo anayemlalamikia, na siku ambayo itakuwa ni majadiliano baina ya anayedai na anayedaiwa. Mfumo kama huu ni muhimu, lazima uwepo katika baraza upande wa makadhi. Na namna ya uandishi wa maandishi ya kitaalamu ya hukumu, ili zile hukumu zisiwe zinaandikwa kama gazeti au kama barua inayopelekwa mahala fulani. Lazima iandikwe kwa mujibu wa utaalamu. Kuna akwali nyingi, kauli ni ipi? Kwa lazima kuwe kuna utaratibu ambao umepangwa katika baraza unaohusiana na makadhi kwamba hili ndio fatwa, fatwa ni hii na pahukumiwe kwa utaratibu huu. Hayo ndio mambo ambayo tunaona hatuwezi tukayaachia tukaendelea kupata matatizo, kama alivyosoma ile hadithi Sheikh Hassan hapa kwamba anayetawalishwa kuhukumu, ukadhi manake kuhukumu, kuwa wewe ni hakimu unahukumu, faqad dhubiha bighairi sikin. Hii ni rawahu Ahmad, amepokea hadithi Ahmad. Huyu atakuwa mtu amechinjwa pasi na kisu. Lakini mafuhumu ya hadithi haina maana msiwe makadhi. Maana ukiangalia hii hadithi huna haja ya kuwa kadhi, Na usipokuwa kadhi wewe umekataa, akakataa na yule akakataa na yule, ukadhi itakuwa hakuna. Watu wote itakuwa hawataki ukadhi kwa sababu ya kuogopa hapa. Kila mmoja ajua faqad dhubiha. Sasa anaona kuna haja gani bwana, si afadhali jipunzikie nyumbani bwana. Na kila mmoja atakuwa hana haja. Sasa sheria ya Mungu inatakiwa ipitishwe, lakini na kupitishwa kwa sheria ya Mungu na hukumu zake lazima zipitishwe na mtu mjuzi, mtu aliyesomea mambo yale. Hadithi maana yake ni kwamba iwani makadhi lakini mwe waangalifu. Iwani makadhi lakini mwe waangalifu. Msende kule, msende kushoto, msende mahali popote, msende upogo, msende utenge, simameni sawa sawa katika kuisimamia sheria. Ndio maana faqad dhubiha bighairi sikin, pale itakapokuwa umekwenda upogo, pale itakapokuwa umekwenda utenge, hukuweza kuitekeleza vizuri, umetekeleza matamanio ya nafsi yako, faqad dhubiha bighairi sikin. Lakini ukisimama vizuri, unarudi katika yule mujtahidi. Mujtahidi anakuwaje? Almujtahidi akipatia basi falahu ajirani, anapata malipo mara mbili, malipo anapata mara mbili. Na akikosea, wa idha akhtaa falahu ajrun, na anapokosea basi anapata malipo mara moja. Sasa wewe huoni kwamba alipopatia akapata mara mbili, na hukukosea kwa nini alipwe? Kwa sababu ya juhudi aliyoifanya, amesimama kwamba hata lazima hukumu ya Mungu ihukumiwe vizuri, lakini bahati mbaya amekosea. Basi hata huko kukosea Mwenyezi Mungu anampongeza, anampa malipo. Nadhani tumeelewana mpaka hapa. Maana niliposoma ile hadithi watazama makadhi wote kaona kama wamenywea hivi. Wanaijua na wao pia, kwani hawaijui? Kwa sababu kazi zao zinatembea humo kila siku, wanaijua. Lakini wote wana nikitoka hapa naona ukadhi sina haja nao tena bwana. Na kuna na masheikh huko nyuma wameacha ukadhi. Mmoja Ahmad bin Hanbal alipo ukadhi akakataa. Akabishana na mfalme kwa muda mrefu sana mpaka akakamatwa wakati wa ndani. Sasa kama nilivyosema, tunayafupisha maneno. Nyinyi endeleeni kufanya kazi na semina ambazo zitatolewa zitatosheleza kueleza mambo mengi. Sisi ilikuwa haki yetu tangu mwanzo ni pale unapokuwa umepewa ule ukadhi, tumekuayin kwamba wewe ni kadhi, ilikuwa tuwaite tuwape miongozo toka mwanzo, alafu ile miongozo ndio mfanyie kazi. Na kwa sababu ya dhurufu mbalimbali ambazo zimejitokeza tumeshindwa kwa haraka kufanya hivyo, ndio tukaonelea kwamba sasa kuna haja ya kuanzisha utaratibu huo. Ndipo nilipoiambia ofisi ya kadhi mkuu waitwe makadhi ili tuanze kufungua mlango wa semina mbalimbali za mafunzo na mengine mengi ambayo na leo ni sehemu ya kwanza tu ya kufungua, lakini tuna mengi huko mbele ya kufanya. Ndio maana nikawapongeza ni kule kwamba mmefanya hali ya kuwa bado hatujawapa miongozo ya namna gani mfanye. Lakini kwa upande mwingine ilikuwa sisi tunawaamini kwamba hawa tuliowapa bado hatujawaeleza chochote, lakini hawawezi kufanya vibaya kwa sababu wanajua hiki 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 hiki. Ndio ilikuwa makusudio yetu makao makuu. Kwa na sisi ni jitihada yetu, kama tumepatia tutakuwa na ajirani, kama tumekosea tutapata ajrun. Lakini kama alivyosema katibu mkuu kijana wetu Nuhu, kijana wetu amelelewa humu humu. Sasa mnamjua alikuwa anasoma soma anavaa kaptura hapa anasoma soma Haramaini wapi, si mnamuelewa? Hamjui, hamumjui?
Makata, si mnajua? Sheikh Musa, yeye ndio mliowafundisha hapo na mwenzako Chizenga. Kakulia humu humu humu, ndio maana ile damu ya Kibakwata anayo. Imefahamika uzuri eh? Na ndio maana sisi tunaanzisha kitu kinaitwa Darul Maarif. Ile Darul Maarif ni kutaka kutengeneza damu ya watu ambao ni BAKWATA, ambao baadaye watakuja kuturithi katika uongozi wakiwa na damu ya BAKWATA, sio damu za kubandika, hakuna damu ya BAKWATA yenyewe. Sasa yule ana damu ya BAKWATA kazungumza maneno mazuri juu ya masala ya kiofisi. Sasa yeye pia tumemsoza pamoja na kina Sheikh Musa Chizenga, Sheikh Ali Ngeruko pamoja na wataalamu kutengeneza namna gani taratibu zikae, ikiwemo ofisi. Hamwezi kuwa unafanya shughuli ya mahakama ya kadhi, unahukumu kesi za watu, unasikiliza kesi za watu, matatizo ya watu, lakini umekaa kwenye kiti kama uko barazani hivi, napiga piga mguu mmoja tu namna hii. Haiwezekani kuwa namna hiyo. Lazima iwe ile kitu, neno mahakama ile lazima ile hadhi yake iwepo, na haiwezi kuwepo kama hakuna ofisi. Ndio maana aligusia jambo hilo na mimi nalisisitiza. Jingine ni ile namna ya nyinyi mnapokuwa mnahukumu au mnasikiliza kesi za watu, lazima kuwe na utaratibu wa usikilizaji. Lazima mtengeneze wazee wa baraza, watamieleza katika taratibu zinazokuja. Wazee wa baraza lazima wawepo, na wewe ukiwa kadhi sio uwe peke yako. Kuna na mashehe pia unaweza ukawachukua, hawana nafasi yako. Nafasi ya ukadhi ni yako wewe, lakini unakuwa na mashehe wengine wanakuwepo pale katika kusikiliza, wanakusaidia mambo ya sheria, yanataka kusaidiana, wanakuwa pale. Ambalo umelisahau watakukumbusha mwenzako. Hatusemi hujui, tunasema unakumbushwa. Unakuwa na wenzako pale wanasikiliza, mnaangukia mahala pamoja, mnakubaliana, kisha mnalitengenezea utaratibu wa kulimaliza lile jambo kwa hukumu yenye insafu, hukumu ambayo inachunga haki bila kumdhulumu mtu. Ni hamtakiwi muwe mnawadhulumu watu, natakiwa muwe mnawaokoa watu wanaodhulumiwa, muwe mnarudisha haki kwa mwenyewe, ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo hayo ndio mambo mawili. Kuna mambo mawili muhimu. Kwanza alilmu, kuwa na ilmu ya lile jambo. Pili, alinsaf, kuchunga haki. Elimu jambo la kwanza. Jambo la pili, kuchunga haki, kwa sababu tumetofautiana sana. Sio kwamba kila shekhe anajua kila jambo. Inawezekana ni shekhe una uwezo pia wa kusema sana, yale mauhiba, talent unao ya kusema sana, lakini katika fiqhi sio mzuri. Inaweza kuwa unajua fiqhi vizuri, lakini katika hiyo fiqhi kuna migawanyiko ya mambo mengi. Inawezekana faraidhi hujui vizuri, inawezekana unajua faraidhi vizuri, lakini mambo ya ndoa na talaka na mambo ya unashuza, mambo ya nini, mambo kama hayo wewe huyajui vizuri. Imeeleweka vizuri mpaka hapo? Ndio maana ukisoma katika vitabu, tizameni ile Al-Fiqhu Al-Islami wa Adillatu ya Wahbatu Zuhaili, tizama katika mambo ya ukadhi mufti, utakuta mle kwamba kadhi si lazima awe anajua kila kitu. Anawezekana akawa ni kadhi wa jambo fulani tu, labda kadhi kuhusu mambo ya faraidhi tu, yeye ni hodari wa hapo, pia anaitwa kadhi huyo, lakini kwa hapo. Na kuna mwingine anaweza kuwa anajua mambo mengine, labda mambo ya ndoa na yanayofungamana na mambo ya ndoa, zikiwemo talaka, mambo ya khul'u yasomwe sana kwa ijulikane khul'u. Sio mtu analeta vitanda vyake anaviweka hapa sababu hii ni khul'u. Kuna utaratibu. Aliniambia Sheikh Musa alikuwa mahali fulani akakuta kuna amefunganyiwa jamaa pale, amefunganyiwa kila kitu chake amekirudisha tu. Kitanda cha peleka kwa mke na nini, ambacho kilikuwa ni mahari, kilikuwa na nini, mahari yarudishwa wapi? Kuna sehemu ambayo mahari inarudishwa, kuna sehemu mahari hairudishwi. Imeeleweka uzuri? Kwa hiyo elimu jambo la kwanza. Jambo la pili al-insaf, kuchunga haki. Yaani kila haki irudishwe kwa mwenyewe anayestahiki. Huo ndio ukadhi. Usipoirudisha haki kwa mwenyewe, faqad dhubiha bighairi sikin, unarudi kule, utakuwa umejiangamiza mwenyewe. Ni msemo wa Mtume unaonyesha kwamba utakuwa umeangamia maangamivu makubwa sana kwa sababu ya kumpa haki mtu mwingine ukaacha kumpa yule ambaye anastahiki kupewa haki. Sasa mimi nilitaka kugusia sehemu hiyo Mengine nimeacha ambayo ninayo kichwani kwa sababu hali ya wakati hauturuhusu. Lakini kuna kitu kingine hata katibu aligusia mambo ambayo amenisikia sikia nikiyazungumza mimi. Mnapohukumu, mbali ya kuwa na mashehe, kuwa na wataalamu wengine, kuwa na wazee, wakati mnasikiliza mambo ya watu wamesaidie, wewe unabaki ni ule kama shekhe wa wilaya ni shekhe wa wilaya, kama ni shekhe wa mkoa ni wewe shekhe wako wa mkoa. Kumkaribisha shekhe mwingine sio maana yake kutaondosha ule shekhe wako, ule ukadhi wako wa mkoa, kwa sababu ukadhi wa mkoa hautoi mtu mwingine, unatoka juu huku. Sasa mbona unamhofu huyu shekhe, anapataje? Wasiwasi tu kwamba labda ataonekana vizuri, shekhe ataondolewa mimi, atapewa yeye. Hakuna masala hayo. Inaeleweka vizuri mpaka hapo? Mtumie ili na hiyo itamsababisha kufanya kazi vizuri na kuchunga haki. Na hiyo ni muhimu sana. Na haki unapoipeleka kwa anayestahiki, usijali kwamba huyo unayemnyang'anya haki ni mwenzako, ni rafiki yako, ni jamaa yako, ni ndugu yako. Muda wa kuwa hana haki yeye, lazima ile haki apewe anayetakiwa. Sio umpe yeye kwa sababu ni jamaa yako, mpe nasaha nyingine kwamba bwana, hii sio haki yako bwana, usitafute moto bure tu. Watu wanatakiwa uepuke moto. Wattaqun nara walau bishiqqi tamra, huonesha kwamba moto hutakiwi kuusogelea hata karibu. Sasa bwana, acha mpe nasaha nyingine, lakini hii haki iende kwa mwenyewe anayestahiki. Sasa pia wakati mnapokuwa katika hukumu, tumeshaona mambo mengi, mara kadhi kashikwa tai, anatingishwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mtu anaitwa hajib. Kuna katika sheria kuna kitu katika upande wa mambo ya qadha ya mahakama ya kadhi, kuna mtu anaitwa hajib. Hajib hii ina maana ya askari, haina maana ya kuzuia mwenye kuzuia, ina maana ya askari ndio hajib. Yani lazima unapokuwa unatoa hukumu kuna watu wawili watatu ambao kwamba ni ndio maana tunadai serikali itambue mahakama ya kadhi na iipe nguvu. Moja ni hiyo kwamba anaweza kutumika hata polisi, askari, ili ikitokea, manake unapotoa hukumu ukampa haki mmoja, maana yake umemuudhi mwingine, umemfanya umemfurahisha mmoja, na kumridhisha mmoja, umemuudhi mwingine. Sasa watu wako katika sampuli mbalimbali katika kumuudhi, eleweke, inaweza karuka ndoa ukafanyaje? Na muudhi mtu ukamwona tayari uko kwenye site anataka kubomoa kichwa chako. Sasa kuna kuwa na mtu anaitwa hajibu ambaye kwamba ni kama askari. Basi na kwa sasa hivi kabla hujafikia huko, tunao vijana wanaweza kukaa. Kuna vijana wanaweza kukaa wakapewa nafasi ya ulinzi, wakawa wanalinda, ambao wamepitia mambo mbalimbali. Mtu akileta fujo anakamatwa mara moja, anapelekwa sehemu ya kuhifadhiwa. Wewe kama kadhi unaendesha shughuli yako kwa usalama. Umeeleweka uzuri eh? Hayo ndio mambo. Lakini kama tutakosa vitu vya namna hii, itakuwa bado haijakuwa mahakama hiyo iko free namna hiyo. Hizo ni ofisi zetu za kawaida, umekuja kwa katibu mkuu, umekuja kwa mufti, umekuja kwa nini. Lakini na walinzi pia wapo pale. Sio kama umekuja tu kwa katibu mkuu, umekuja kwa mwenyekiti au kwa mufti ukafikiri hakuna walinzi. Hawakuvaa magwanda tu, lakini ukileta tabu utakamatwa na utahifadhiwa, na ukileta tabu watakuumiza wale, maji utatafuniwa bure. Kwa hiyo hiyo lazima iwe hali ya namna hiyo. Namshukuru katibu amenieleza vizuri katika kuliweka sasa, na mimi nalibomoa hapa muelewe namna hiyo. Naona ofisi zenu ziko kama mabaraza ya nyumbani nyumbani hivi. Ile mabaraza mtoto kaharibu, basi wazee wanakutana, basi lete jogoo. Ndio imekuwa kama hivyo. Isiwe hivyo. Isiwe hivyo. Mahakama ya kadhi ni mahakama Islamia, unapitishwa hukumu na sheria za Uislamu. Anayesimamia nani? Kadhi na watu wake. Sasa kuna heshima ya vitu vingine lazima vijengwe. Moja ni kuwa na hajib, kuwa na askari ambaye anakuwa yuko pale, sio mmoja, anaweza kuwa wawili, watatu, wanne, kwa ajili ya kusaidiana. Sasa hivi ni vidokezo, lakini vingi mtavipata katika semina, na tumeshawaandaa watu ambao watazungumza, watayapitia mambo hayo yote, plus kuna taratibu ambazo makatibu wetu na viongozi wetu wanashughulikia kama nilivyosema, pamoja na wataalamu. Itakapokuja mtaona mambo mengi ndani yake ambayo tumeyaweka mle katika kuwapa miongozo ya kuendesha hizi mahakama za kazi. Na pia kuna utaratibu utazungumzwa baina ya muingiliano Wa baraza la usuluhishi na mahakama ya kadhi. Kumekuwa na mwingiliano mkubwa katika tafsiri ya mistari iliyoko au ibara zilizoko ndani ya katiba. Makatibu hao wanatengeneza utaratibu wa kuweza kuvifanya muweze kuelewa wewe mwisho wako wapi, wewe unaanzia wapi, wewe unakwenda vipi. Baada ya kuzungumza hayo kwa ufupi, nimemita mimi mwenyewe, ilikuwa natakiwa niseme sana na ilikuwa nimepanga maneno ya kusema sana, yani mimi mwenyewe iwe tayari ni mada, ni kipindi, lakini kwa sababu sikuweza kupata nafasi hiyo kutokana na mambo mengi, na kama mnavyoelewa tunatayarisha ile BAKWATA Day, na labda kesho kutwa tutakuwa na baraza, tutakuwa na masheikh wa mikoa, tutakuwa na kikao ili tuweze kuzungumza utaratibu wa namna ya baraza linavyokwenda. Na nyinyi pia mnahusika kuelewa. Kwa mfano, watu lazima wafahamu ngazi, kwamba wewe ni kadhi, ni nani, unapokea wapi. Wewe huwezi kuwa unakaa hapa afu unapokea maneno kwa mtu mwingine. Huwezi kuwa wewe kama kiongozi wa baraza afu unapokea maneno au unapokea maelekezo kwa mtu mwingine. Maelekezo ya mtu yoyote ambaye ni kiongozi wa baraza lazima yatoke kwa kiongozi wake wa juu wa baraza. Tumeelewana si mpaka hapo? Lakini usitumwe tu na mtu ufanye hivi fanye hivi. Wewe unatumwa yule mtu, kwani ni BAKWATA mtu yule? Yeye ataka kutume kwa ngazi yako wewe ya kiBAKWATA. Hao wakubwa zako wa BAKWATA wamekwambia? Kwa nini umsikilize yule? Hakuna masala hayo. Kila jambo lolote lazima lipitie kwenye ngazi zake. Yaani ikiwa ni mtu wa kata, wilaya, wilaya, mkoa, mkoa, na viongozi wote kwa ujumla wa baraza lazima wasikilize viongozi wa juu wa baraza wanawapa maelekezo gani juu ya jambo hili. Na kila mara uwe na maswali, jambo hili vipi? Tunaelekezwa nini sisi huko? Nilo watiu Allah wa watiu Rasul wa ulil amri minkum, ndio inapofanya kazi hapo. Sio wewe uko katika baraza unatumika afu unatumika tumika ovyo ovyo tu. Tukusikia huko juu tunakuona utufai wewe. Ni mtu ambao unaweza kutumika vibaya saa nyingine. Lazima iwe ni jambo limetoka huko juu. Tunaelewana uzuri mpaka hapo? Hayo yote mtapata katika semina na mengine sitakuja kuyazungumza wakati mwingine. Baada ya kuzungumza hayo, niwape kwanza mwaliko wa Mheshimiwa Waziri Ulega. Kule kwao Mkuranga leo kuna maulidi, na aliomba maulidi yale mashekhe hapa wahudhurie. Kaambia basi tutajaribu kuzungumza nao na viongozi wetu wako watazungumza vizuri zaidi, na yeye yuko tayari kuleta basi hapa mkahudhuria maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho nifanye kazi yangu ya kuzindua idara ya sheria, mwongozo na elimu. Tumeona lazima kuwe na idara ambayo inashughulikia mambo ya sheria na utaratibu wake wote, lakini pia kutoa miongozo na kutoa elimu na mengine mengi ambayo yanahitajika kupitia kwenye hili mahakama ya kadhi. Niseme tu kwa ufupi kwamba idara ya sheria, mwongozo na elimu nimezindua rasmi leo tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kuna mambo kidogo takuchekesheni. Kule kwetu Tanga kulikuwa na shekhe mmoja zamani, mtu mzima, anaitwa Sheikh Kidero. Wale kina Sheikh Muhammad Ayubu, kina Sheikh Suleiman Mbwana, kina Sheikh Muhammad Dhikri, wote wale walikuwa ni kina Sheikh Amiri bin Jumaa, kina Sheikh Ahmed bin Jumaa. Huyo ndio mzee wao. Lakini alikuwa msumbufu sana. Anaweza kapewa kijana wake labda Sheikh Muhammad Ayubu au Sheikh Suleiman Mbwana, ndio mara nyingi akizungumza aseme. Shawahi kushuhudia mara moja, akamwambia, wewe Muhammad, Kina shahau wewe mnipe hiyo, hicho kidude nipe. Kina mama kaeni vizuri na ume zenu. Huo ndio mate. Basi yule shekhe anakaa jamaa akishamaliza mzee anarusha nani maiki tena anaendelea kusema. Jamani, mzee wetu huyu anayo haki ya kuingilia mambo. Sasa kuna jambo nimesahau. Jambo lenyewe ni mfumo wa kidijitali ambao umeguswaguswa na Sheikh Ali na akaguswa na katibu. Mtapata maelezo yake vizuri kupitia wale wataalamu wenu. Huo mfumo pia nimeuzindua. Leta hicho kitu cha mwezi mmoja kwa. Unafanyaje hapa?
Inshallah.
Wapi?